Serikali yetu ya gatuzi la Mombasa wajitahidi zaidi, wakati kama kisa kama hiki cha moto kinatokea, waje kwa wakati unaofaa na zile magari ziwe ziko tayari tayari, ama kile kitengo kiwe kimejipanga, kimejihami kwa lolote takalotokea, wawe wako tayari tayari. Maanake pia wamechukua muda wa kuconnect zile pipe, ingawaje wengine walikuwa wanavunja ile geti, lakini pia ni kama ambayo wengine walikuwa hawajazoea ile kuconnect zile pipe. Sasa ule moto usingekuwa mkubwa zaidi ya hapo kama wangekuja kwa haraka na wakaanza ile kazi yao moja kwa moja.
Hawa watu wa kuzima moto wamejitahidi, wamefika hapa mapema, lakini ile kazi wamefanya hakuna kitu hata cha maana cha kuonekana kimeonekana, kwa sababu wao wamekuja, wakifika hapo wamezima, wameacha maji, pipe zenyewe zina tundu, maji yamwagika nje, wanapiga maji, maji yanapiga kwa ukuta mpaka watu wamekufa ndani. Wamefika on time lakini hawana vifaa, oxygen yenyewe hawana. Mtu ankuja kuzima moto amvaa jezi, ankuja kucheza mpira hapa. Hii ni mtihani ampata mheshimiwa, aangalie utendakazi wa wazima moto Mombasa County.
Kwa hakika tumepatwa na mkasa hapa wa moto na inasikitisha sana kuona watu wetu wa fire hawajibiki. Wamefika mapema lakini hakuna kitu wamefanya ya maana. Wamekuja mwanzo, wamefika taniboi na dereva. Wanaambua ndani kuna watoto na ni watu wawili hawawezi kuwaokoa. Kwa hivyo tunamuomba gavana wetu mwenye ameingia kazini aangalie shirika lake la fire.
Kitu mimi naomba tu kwa gavana wetu wa Mombasa County Bwana Abdulswamad, tunaomba kama anaweza tuongezea gari za fire, sababu gari zingine za sambazia na maji, za wanashare maji, na moto imekuwa mkubwa sana, pia kuna watoto pia wamekufia hapo ndani. Bwana gavana, tunaomba tu nini gari za fire tuongezee Mombasa County.
Walai sasa hii watu watekea sana na hizi gesi. Gesi yani kila mahali, hata nyumbani kwangu saa ingine ninakuwa na wasiwasi. Gesi unaweza kuwa umefunga lakini bado ikawa inavuja. Sasa watu wakiconnect magesi wawe makini sana. Yaani mtu achukue fundi wa gesi wa kuconnect kuliko kuchukua tu watu hivi hivi.